Usipoenda kutoa kafara mwezi huu mali zinaporomoka.
Kwanza. Na wanamuona eh.
Wao ana bidii, ana bidii na Mungu wake. Sasa sisi kwa Mungu wetu tunamuona Mungu wetu mbona namchukulia poa, ni kila ili fungu la kumi Mungu sana najua nilikuwa sina hela ya kula.
Ndio hapo.
Napita nalo na Mungu na adhabu ya hapo ya moja kwa moja hamna, lakini hao wenzetu wana adhabu ya moja kwa moja, anajua hapa kafara isipoenda hapa mauzo hamna.
Kwa hiyo wewe ndio hapo tunapojichelewesha,
Sasa ndipo tunapochelewa. Wenzetu kule wanafanikiwa chapu kwa sababu ni waaminifu kwa Mungu wao, lakini sisi kwa Mungu wetu, Mungu wetu sisi tunamchukulia poa, lakini laiti tungejua.
ndio wabaki wanajiuliza, yaani hawa hawamtumikii Mungu aliye hai, hawamtumikii Mungu aliye hai, lakini angalia wanafanikiwa, wanafanikiwa, wanajenga majumba.
Mbona mimi Kamoza, acha basi na wewe mambo yako nini bwana. Na ndio maana tunachekwa, tunaambiwa walokole masikini.
Sisi tangu tumeokoka hatuna gari, hatuna nyumba, biashara haikui, sijui nini.
Yaani tunaona kuomba ndio dili. Yaani mtu unaomba sana, alafu vitu vya msingi vingine hufanyi. Naomba mkutwa kwa maombi, navunja safari kama zote tenda huu kule, unaomba sana alafu vitu vingine huzingatii.
Zaka mara ya mwisho umetoa lini ukumbuke?
Unaambiwa ibada saa 12 unakuja saa 1 nini, eti huo muda ndio biashara imechanganya. Angalia huko Kariakoo Waislamu muda wao nani ukifika, hata ufika hapo unataka sijui vitambaa pisi ngapi ya kuuzia, anakuambia subiria naenda ibada narudi.
Gari nyuma.
Na kwa kuzingatia huko mambo ya Mungu wao wanapata. Sisi hatupati kwa sababu Mungu wetu yani tumemweka namba 2, mambo yetu ndo tumeyaweka namba 1.
Wanapata sana. Haleluya.
Na ndio maana
Wanaomtumikia Mungu wa dunia hii wamemweka Mungu wao namba moja, mambo yao yanakuwa namba mbili.
wako serious, Mungu wao amemweka namba 1. Sasa alafu eti unaanza kusema mbona sisi hatuendelee?
Ndio hapo tunapotofautiana sasa.
Hamna kitu kama huwezi kujilinganisha nao.